Kuna swali hapa liliulizwa na nadhani liko ndani ya mada. Ndugu yetu aliuliza, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, vipi nitafanya tauba ikiwa nimeenda kwa mfumu na nikamsadiki? Nitatubia nyumbani kimya siri au nitawaambia na watu kama nimeshiriki ndo nitubie? Na nitaswali sala siku 40 hata kama nishaenda kwa mpiga ramli? Maana nasikia atakayemsadiki mushriki sala yake haipokelewi siku 40.
Naam. Swali lake lizuri hilo. Na jawabu lake ni kwamba asili ya tauba bora ni kutubia siri, ndio asili ya tauba. Na hiyo asili Mtume ndio alitufundisha sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja mtu akamwambia nimezini, nisimamishie hukumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema aende kutubia siri na Mola wake. Alimwambia aende kutubia siri na Mola wake. Kwa hiyo ulama wakachukua asili hapo katika maneno ya Mtume kwamba asili ya tauba ni siri. La tafdhah nafsak, usifedheheshe nafsi yako. Ukipewa mtihani ukatereza, iwe ni shirki, iwe ni zina, tubia siri, jutia kosa lako na muombe Allah usilirudi. Pia ukiri kwa nafsi kama hutorejea, ukiri kwa nafsi kama hutorejea, na ujitahidi kabisa usirejee. Kwa hiyo kama unaenda kwa mfumo, atubie siri, isipokuwa tu kuna madhambi ambayo inalazimika mtu kutubia hadharani. Kuna madhambi ambayo inalazimika mtu kutubia hadharani, bila hivyo haikubaliki. Kama jinsi Allah tabaraka taala alipotusimulia kwenye Qur'ani kwenye suratu Al-Baqara, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat wal huda min ba'di ma bayyanahu linnas, wale wanaoficha yale ambayo tumeshusha na uongofu baada ya kubainishia watu. Allah akazungumza mpaka akafika kusema illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu, isipokuwa wale ambao watakaotubia wakasuluhisha na wakabainisha. Ibn Qayyim anafasiri aya anasema wakabainisha, hii ni tauba ya mtu ambaye anafanya makosa kwa kudhihirisha. Mfano mubtadi, hivyo ndivyo alisema mubtadi, mtu ambaye ni mubtadi tauba yake haikubaliki mpaka iwe hadharani. Ule mubtadi aliyekuwa anaita watu kwenye bid'a yake, mtu wa bid'a, uko anaita watu kwenye bid'a yako, ukitubia inabidi utubie siri. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa kama Allah tabaraka wataala alimkaripia mtu mwenye anaficha tu haki, anaficha tu uongofu, anaficha uongofu, kusema tauba yake ikubaliwe mpaka abainishie watu lile alilokuwa anaficha. Vipi ule mtu ambaye alikuwa anawaita watu kinyume na ule uongofu? Ni kuficha na ziada, unaficha na unapoteza watu. Hiyo tauba ya huyo mtaja inalazimika iwe hadharani. Jamani, mimi nilikuwa nawaiteni, nilikuwa nawahamasisheni kuweka kaburi ndani ya msikiti. Mimi nilikuwa nakuhamasisheni kwenda kuomba dua kwenye makaburi, natubia, ndio tauba yake nakubali. Hiyo ndio asli. Hatujui kwa Allah, Allah anaweza kumsamehe mtu, lakini tuko tunazungumzia asili. Mtu akitaka kusalimika na dini yake. Pia na mtu ambaye watu walimjua kwa maovu, watu walikujua kwa maovu, wanakushikilia uovu, ukitubia inabidi iwe hadharani. Mfano, watu wanakujua ni mfumo, au watu wanakujua Wanaenda kuzimuni, kama jinsi tusikia habari za baadhi ya watu watajiri wanaenda kuzimuni, watu wanaenda kwa fumo wanatumika, habari zikazagaa mpaka mtu yeye mwenyewe watu wakajua hiyo habari la yudfa, haiziwiliwi hiyo habari. Kwa zile habari zimejulikana mpaka watu tu wanaona kama kinyume na hivi si haki, hii habari ni ukweli, na hawa watu wako si tunawajua kama jina. Na kuna wengine tushawadiriki wanatubia hadharani, anakuja msikitini kwa mama wenzake na nini, ni mama anakuja anatubia, mimi nilikuwa na mfumo na viacha vile vitu, sababu walimjua wakawa wamenukuliana. Hii tauba yake ndio nzuri. Lakini ukiendelea kimya kimya na hakuna mabadiliko, basi ni jambo la dhambi ambalo halina mabadiliko kiuwinje. Watu wataendelea wanakutuhumu, inabidi utubie hadharani, haina mabadiliko kwenye nje na kusudia. Mfano, mwanamke alikuwa anavaa masuruali, anavaa nguo mbaya, tunamuona kutubia kwake hadharani, tukimwona tuna majilbabu inatosha, sio mpaka aje tuambie bana, mimi jamani, hivi sasa nimetubia naanza kuvaa jilbabu. Sio mpaka tuambie. Uwinje tu ni dhambi ambayo unaikosea, unakosoa uwinje, haingoji ujishereheshe, basi inatosha. Lakini niko nazungumzia kama kwenda kwa fumu, kwenda kuzimuni, uchawi, mambo ya shiriki. Mtu anaweza kayafanya anavaa jilbab, mtu anaweza kayafanya anasali, mtu anaweza kayafanya uwinje wake ni mzuri, lakini watu wanajua bwana, ule msimuone na majilbabu, msimuone na makanzu, msimuone msikitini, huyu jamani kadha wa kadha, tena habari inajulikana. Kuna watu wamesomewa, Sheikh, mtu anasomewa majini anatoa siri fulani fulani yuko pamoja nasi, kwa nini huyu hataki kuingia pamoja nasi, tutakuua. Wanataja majina na ukaenda watu wakachunguza kabisa, watu wakaambiana habari kama ni kweli, wengine washatubia kwamba ule ni mwenzetu tulikuwa naye, lakini sisi tumeacha. Yeye anaendelea, habari zikavuja zikajulikana. Huyu mtu tauba yake inabidi iwe hadharani. Bila tauba yake kuwa hadharani, watu wataendelea na mtuhumu na atashikiliwa ni muovu. Lakini kinyume na hivyo, asili ya tauba ni siri. Kifanya kosa, alikuwa na mtu mmoja, wawili, watatu, mara moja, mara mbili, tubia hadharani, tubia siri. Na ndio maana Ibn Qayyim alipofasiri kauli ya Allah tabaraka wa taala, Allah aliposema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, wale wanajikinga na madhambi makubwa na machafu isipokuwa madogo. Ibn Qayyim akasema madogo ni haya mawili, madogo ni haya mawili, madhambi madogo ni mawili. La kwanza ni yale madhambi madogo madogo mtu anayafanya fanya bil israr, kwa kuyakariri kariri. Ndio Mungu alikuwa anakusudia katika hii aya, mtu ayatubie, Allah anamsamehe madhambi isipokuwa hili. Haya madhambi madogo madogo unafanya unafanya unafanya, haya madhambi madogo madogo haya ndio Mungu amekusudia. Ukijikinga na makubwa haya atakusamehe. Na lingine ndio mahali ushahidi. La pili ni lile dhambi kubwa, ni ile dhambi kubwa ulioifanya mara moja. Haufanyi dhambi, alhamdulillah, ufanye, lakini ukatereza ukafanya dhambi kubwa mara moja, hii Allah atakaisamehe ukifa bila kutubia. Allahumma shirki, ukifanya shirki mara moja, mara moja, tubia haraka, usije kufa hivyo. Wewe ni wa afadhali kuliko aliyefanya zaidi ya mara moja. Kwa hiyo hiyo ndio asili ya dhambi, ikiwa ni dhambi kubwa, na asili ya tauba. Tauba huwa inakuwa hivyo. Nadhani swali nitakuwa nimejibu vipengele vyote, maana palikuwa vipengele kadhaa ambavyo nilikuwa nimevihifadhi. Wallahu a'lam.
Naam, Sheikh, Allah kubariki. Mwenye swali kama atakuwa hakukenaika anaweza katuandikia inshallah. Amesema amejibu, ameelewa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Tunamkaribisha hapa.